Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpenzi mpendwa mtazamaji unayefuatilia masomo ya kanisa la saa 11, karibu jioni ya leo tunapojifunza yale ambayo Mungu wetu amekusudia. Kabla ya kuingia katika somo letu, naomba tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kupata dua. Mungu wetu na Baba wetu uishie mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa nafasi uliyotujalia, na wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako, tunaomba ukapate kutuongoza kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Lakini pia mtazamaji anayefuatilia vipindi vyetu vya kanisa la saa 11, naye naomba ukapate kumbariki, uandae moyo wake tunapojifunza yale ambayo umekusudia yaweze kupata nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako wanaotafuta kujua ukweli na kuishi ukweli na kufanya maamuzi kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Mada au kichwa cha somo letu ni kwamba, au inaenda hivi kwamba makosa yasiyosameheka, makosa yasiyosameheka ambayo yametendwa na shirika jipya la Waadventista wa Sabato. Makosa yasiyosameheka ambayo yametendwa yasiyosameheka na shirika jipya la Waadventista wa Sabato. Unaweza ukajiuliza maswali kama kwa nini, mbona kichwa kwamba makosa yasiyosameheka, unpardonable sins. Kuna makosa ambayo yamefika mwisho kiasi kwamba siyo ya kusameheka tena. Je, shirika jipya, maana ya shirika jipya kwamba Waadventista wa Sabato chini ya General Conference ni shirika jipya, kama ungependa new movement. New movement. Na inakuwa new movement ni kutokana na kwamba yale yote ambayo yamefanyika ama haikuanzia moja kwa moja, bali imepitia hatua baada ya hatua nyingine.
Kwa kukosa kutii masharti ya Mungu, basi ni shirika jipya. Moja kwa moja tembea kwenye Selected Messages, Manabii wa Mungu, Ellen White, Selected Messages Volume 1 page 204, page 204 and 205. Maonyo yote yalipokataliwa, basi Mungu baada ya kuondolewa ni nini tena? Ni shirika jipya ndani ya General Conference. Shetani alijua kwamba njia rahisi ya kuwadanganya watu wasiweze kuelewa tactics zake ni kuwadanganya wakiwa ndani ya General Conference, wakiendelea kusema kwamba hili hili ndilo kanisa, hili hili ndilo kanisa, meli ndiyo hii hii, meli ndiyo hii. Katika hali hiyo, na hapo ndipo wengi wanadanganywa, yumkini hata wateule. Lakini pia haimaanishi kwamba na wale pia ambao wamejitenga na mfumo huo wote, hata wakiwa kwenye upande wa matengenezo, kwamba wako mahali salama. Shetani ameweka mitego kila mahali, ndiposa wengine walipotoka kule wameangukia tena kwenye mtego wa shetani kwa kukumbatia mafundisho na makosa yale yale kwa namna moja au nyingine. Basi tuangalie makosa yasiyosameheka ambayo yametendwa na shirika jipya Waadventista wa Sabato. Ni kipi wamekifanya ili kwamba wafikie kwamba ghadhabu ya Mungu inawasubiria, ama kwamba ni kipi, ni makosa yapi wameyatenda hili shirika jipya? Ni makosa yapi yametendwa ambayo yanafikia kwamba Mungu anasema kwamba sasa hapa ni mstari mwekundu? Ukifika hapo kwa mstari mwekundu, maana yake ni kusema kwamba hakuna tena nafasi nyingine. Tusome kitabu cha Isaya mafungu mawili, kitabu cha Isaya mstari wa 8, sura ya 8, Isaya chapter 8 verse 9 to 13. Isaya 8 9 hadi 13. Fanyeni ghasia, enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni viuno, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari, akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, hebu sikiliza vile Isaya anasema, akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. 13. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye excuse me, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Nabii Isaya anachokisema, hebu tukamwangalie naye nabii Yeremia anachokisema dhidi ya Israeli. Isaya 11, Yeremia 11, samahani. Jeremiah chapter 11 verse 9 to 15, 9 hadi 15. Naye Bwana akaniambia, fitina imeonekana katika watu wa Yuda na katika wenyeji wa Yerusalemu, wameyarudia maovu ya baba zao, waliokataa kusikia maneno yangu, wamewafuata miungu mingine, wamewafuata miungu mingine.
na kuwatumikia. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wameyavunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao. Basi Bwana asema hivi, tazama, nitaleta mabaya juu yao ambayo hawataweza kuyakimbia, nao watanililia, walakini sitawasikiliza. Ndipo miji ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu watakwenda kwa kuwalilia miungu wawafukuziayo uvumba, lakini hawatawaokoa hata kidogo wakati wa taabu yao. Maana hesabu ya miungu yako, ee Yuda, ni sawasawa na hesabu ya miji yako, na kama ilivyo hesabu ya njia za Yerusalemu, ndivyo mlivyosimamisha madhabahu za kitu kile cha aibu, madhabahu za kumfukizia Baali uvumba. Basi 14, usiwaombee watu hawa, wala usipaze sauti yako, wala kuwaombea dua watu hawa, maana sitawasikia wakati watakaponililia kwa ajili ya taabu yao. Mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu, ikiwa amefanya uasherati? Je, nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondokea hatia? Ufanyapo maovu ndipo uonapo furaha. Hebu sikiliza, ni nini Mungu anasema kupitia kwa manabii wake Isaya na kisha nani? Yeremia. Hata kumshauri hatimaye Yeremia kwamba usiwaombee watu hawa kwa sababu wameyatenda maovu mbele zangu. Maana ya kwamba usiwaombee watu hawa, maana sala zao sitasikia, yaani hata ukiwaombea sitasikia. Hiyo ndiyo maana yake kwamba ni dhambi ambayo wameitenda. Dhambi ya uasherati ni dhambi ambayo imeenda ama wameenda kinyume na mpango wa Mungu na maagizo ya Mungu. Kwa hivyo hata ukiwaombea utakuwa unafanya kazi bure. Maana yake ni dhambi isiyosamehewa. Unpardonable sin, apostasy, is violation of strictly forbidden apostasy. Dhambi isiyosamehewa ya uasi ni kutozingatia, ni kufanya uasi ambao umefafanuliwa na unatokana na vile ambavyo nabii wa Mungu Isaya 8:9 hadi 13, lakini pia Yeremia 11:9 hadi 15 wamefafanua zaidi kwamba hatimaye Mungu anasema nini, anateta pamoja na wao. Ehe, nyumba ya Israeli, which hii inaashiria au inaonyesha, it shows the closing of probation for that generation of the Jews, the unpardonable apostasy now committed in the new movement. Ndiyo tunaenda kuangalia, ila angalia kwamba haya ama huu uasi ambao nyumba ya Israeli imetenda dhidi ya nani? Kumsahau Mungu wake na kuendea miungu mingine, imechangia kwamba anamwambia Yeremia kwamba usiwaombee watu hawa, usiwaombee watu hawa. Wamemuondokea Mungu wao wa kweli, Mungu wa baba zao, wamejitwalia miungu mingine. Basi shirika jipya. Je, kuna uwezekano shirika jipya, the New Movement General Conference, ya Waadventista wa Sabato, je, kuna uwezekano wamerudia makosa kama yale yale ya Israeli? Wameyarudia, wamejitwalia miungu mingine. Hebu tuangalie makosa ambayo wameyafanya ama yale ambayo wameyarudia na hawakujifunza kutokana na makosa yao, ila wameyarudia na hata huenda wamefanya zaidi. Na hicho je, kinaweza kikafanya wasisamehewe Katika uasi huo? Je, tusiwaombee? Makosa au kosa la kwanza, violation of Isaiah 8:9 to 13 by doing what? By joining in association, councils, confederacy with Babylon. Kwa hivyo kosa ambalo wamelitenda la kwanza shirika jipya ni kwa kuunganika na madhehebu mengine. Kuunganika na wakana Mungu, kuunganika na maadui wa Mungu. Pana ushirika gani? Je, watu wawili wanaweza katembea kama waelewani? Amosi 3:3. Haiwezekani. Kosa la pili, na ushahidi huo upo kabisa ukiangalia kwenye Directory of Christian Councils page 244 inaorodhesha General Conference ikiwa na ushirika kwenye miunganiko ya makanisa. Lakini pia kwenye makala hayo Directory of Christian Councils inaorodhesha matawi mbalimbali kanisa la Waadventista wa Sabato, kama vile kwa mfano Bahamas. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni mshirika, kama ungependa, is a member of the National Council of Churches. Na Council National of Churches ni mshirika wa nini? Wa World Council of Churches. Yaani utaratibu wa namna hiyo ni kama vile kuna vyeo vya chini, unaenda kuna tuseme kama kuna mikoa mara sijui nini, wilaya, mikoa, kienda hivyo. Sasa hivyo hivyo pia katika utaratibu wa kanisa, kwa mfano ukiangalia hivi vile ambavyo inafanya kazi kila, kwa mfano kwa mataifa mbalimbali kuna National Council of Churches. Sasa haya makanisa ama tuseme local churches yana membership au ushirika kwenye National Council of Churches, na ile National Council of Churches nayo ndiyo inatengeneza au ndiyo members ya nini, ya World Council of Churches. Hivyo ndivyo yanatambuliwa. Hizo habari zote unaweza ukazipata kwenye Directory of Christian Councils. Hasa ama specifically tembea ukurasa wa 244. Kosa la pili, kosa la kwanza tumekusha lisema kwamba wame violate, wamevunja agano la nini? Wameenda kinyume na nini? Isaya 8:9 hadi 13. Kwa kufanya nini? Kwa kuunganika na madhehebu mengine. Waadventista wa Sabato wako pamoja na madhehebu mengine, maana yake General Conference inatambuliwa na madhehebu mengine. Yaani katika lugha nyingine wasema kwamba wanamhubiri Kristo yule yule, Mungu ni yule yule wanayemhubiri, ila si kweli. Aha. Lakini kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii, Kristo wa Biblia na roho ya unabii ambaye watu wa Mungu wabeba nuru walistahili wamuhubiri au wamtangaze kwa ulimwengu ni yule yule mmoja wa Biblia ndiyo na roho ya unabii. Ila wengine sasa wakaleta mafundisho kama vile Utatu Mtakatifu, ila Wasabato walipo achana na mafundisho hayo wakapokea Utatu Mtakatifu, walipokea injili nyingine, wakatupa nuru waliokuwa nayo ya mababa zao, wakachukua mafundisho kutoka Babeli. Ndiyo maana sasa inakuwa ni rahisi kushikana na hayo madhehebu mengine bila kufanya nini? Kurushiana vidole, bila kusema kwamba kila mtu yuko kazini ama kila dhehebu liko kazini. Kosa la pili, violation of the midnight cry of and the second angel's message, making it impossible to get back on the path to heaven. Hizo habari unaweza ukazipata kwenye kitabu kinajulikana kama Word to the Little Flock. Ukurasa wake ni wa 14, hasa soma aya ya 3. Word to the Little Flock, page 14, paragraph 3. Paragraph yake ni ya 3. Kilichofanyika, mjumbe wa Mungu alionyeshwa kwenye maono kwamba Watu waliokuwa wasafiri, Waadventista waliokuwa wasafiri, waliokuwa wanamulikiwa na nuru, waliopewa, walifanya nini? Waliachana na ile nuru, wakakumbatia vitu vyao vingine, wakaitupilia mbali, na matokeo yake wanabaki wakiwa wanaendelea kuingia kwenye giza totoro. Kwenye giza la nini? Giza nene, giza totoro. Yaani hapo maana yake ni kwamba wame violate ama wamekataa ujumbe wa kilio cha usiku wa manane, lakini pia ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa kilio kikuu ilikuwa ni kuongeza nguvu dhidi ya ujumbe wa malaika wa pili. Sasa kwa kuunganika na madhehebu mengine ni sawasawa na kwamba kusema kwamba Babeli hajaanguka. Naanza kuhubiri injili nyingine. Jambo la tatu, starting a new movement that has removed God by fulfilling all the specifications in Selected Messages book 1 page 204 205. Yaani hili kwamba hili shirika jipya limekuwa shirika jipya kutokana na kwamba limetimiza vigezo vyote vinavyopatikana wapi? Kwenye maonyo ambayo inapatikana kwenye kitabu kinaitwa Selected Messages book 1 ama volume 1, 1 SM page 204 205. Hivyo vigezo vyote vimetimizwa, na kwa hali hiyo wamemuondoa Mungu na dini yetu kwamba ingefanya nini? Ingebadilishwa, na hakika imebadilishwa ama ilibadilishwa kutokana na kwamba ukweli waliokuwa nao ulitupiliwa mbali, wakapokea injili nyingine. Amini usiamini, ni shirika jipya. Jambo lingine, not cleansing the camp so that it has become a sister to fallen Babylon. Kwa kutofanya nini? Kufanya utakaso, kwa kutokemea na kuondoa mambo yanayochafua kambi ya Israeli. Na kutokana na hiyo kambi ya Israeli sasa imekuwa ni nini? Dada ama sister to fallen Babylon. Kama ungesema Babeli aliyeanguka na dada zake, kama ungesema hivyo, ama watoto ama binti zake. Tutafafanua zaidi katika hizo hoja. Na jambo lingine, makosa mengine ama kosa lingine ni hili ambalo linafanya Mungu kwamba asije tena akasema kwamba usiwaombee watu hawa. World brought into the church. Dunia imeletwa wapi? Kanisani. Aha. And marrying the church to the world via acceptance of its accreditation standards in 1930 and through ecumenical involvements with churches that cannot be distinguished from the world. Ukisoma kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 273, Early Writings page 273, inafafanua zaidi kwamba ulimwengu usifanye nini? Usiletwe kanisani. Ehe. Sasa katika hali hii tunakuja kuona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference wamelifanya kosa hili kwa kufanya nini? Kuleta mbinu au standard za ulimwengu kwa kukumbatia standards za ulimwengu. Kwa mfano angalia accreditation standards. Elimu ya Waadventista wa Sabato ingekuwa tofauti na ya watu wa ulimwengu, lakini hakuna huo utofauti. Na haya ni makosa yalifanywa far back as early as 1930s.
Miaka ya 1930 walikuwa wameshakosea na kukumbatia makosa ambayo walikuwa wameonywa. Jambo lingine, changing our religion by adopting the wrong view on the human nature of Christ and teaching an antichrist view. Kwa kubadilisha mtazamo, hili ni kosa lingine. Kwa kubadilisha mtazamo dhidi ya asili ya mwanadamu, asili ya ubinadamu ya Kristo, yaani kwamba alikuja na mwili kama vile ungependa Adam before. Adam kabla ya kufanya nini? Kuanguka. Maana yake sinless nature. Hilo ni kosa lingine, na hilo hasa limechangiwa na mmojawapo ambaye amechangia anajulikana kama Edwin Leroy Froom. Na haya yanaweza yakathibitishwa kwenye, kuna kitabu kinajulikana kama Questions on Doctrine as early as 1957. Hilo lilikuwa ni fundisho ambalo lilikuwa limeshakubalika. Lililetwa na viongozi and the leaders, viongozi walilikubalia kusudi waweze kukubalika au watengeneze njia, waandae njia kwa kuleta fundisho la Utatu Mtakatifu. Jambo lingine au kosa lingine, teaching more than one gospel. God says to accursed any who come with another gospel. The word accursed as used twice in Galatians means anathema, doomed. Yaani kwamba kufundisha injili nyingine zaidi injili ya moja, injili ya Yesu Kristo. Kufundisha injili nyingine inafananishwa ama njia rahisi ama jina jema la kulitambua injili ya aina hiyo ni sawasawa na kusema anathema au doomed, yaani kitu kibaya zaidi. Aha. Hiyo ni injili zaidi ya moja na injili ya ile ambayo ni ya Biblia. Hilo ni kosa lingine. Jambo lingine au kosa lingine, forming a new movement that removes God and allows nothing to stand in its way. Kama umesoma vizuri Selected Messages Book 1 page 204 205 inaposema ya kwamba God being removed, our religion will be changed, litakuwa ni shirika jipya. Basi that means it will not be thwarted by any efforts to cure the evil. Yaani nasema ya kwamba mjumbe wa Mungu alionyesha kwamba hakuna atakayeweza kusimamisha au kusimama mbele ya shirika jipya. Yaani kwa yale kama yale mapokeo, usije ukadhani kwamba unaweza ukayarekebisha, kwamba ukasema kwamba tunaweza tukarekebisha mambo haya. Hakuna kitakacho. Alisema kwamba Omega itakuwa ni ya kutisha sana. Hilo ni kosa hilo. They are determined. The New Movement Church has done everything cited in Jeremiah 11:9 to 15. The idol part is this, yaani kwamba jambo linalojulikana kama ibada ya sanamu katika hali hii, kwa mujibu wa Yeremia 11:9 hadi 15, anything that takes the place of truth, chochote kinachochukua nafasi ya ukweli, and obedience to it is an idol. Chochote kinachochukua nafasi ya ukweli ni nini? Ni sanamu. God said in these verses not to pray for the Jews of that generation. Aha. Mungu aliposema ya kwamba usiwaombee watu hawa, maana yake ni dhambi isiyosamehewa au unpardonable sin. Kosa lingine, becoming and remaining in the Laodicean foolish virgin condition. Yaani Waadventista wa Sabato wametosheka na hali ya Ulaodikia Kwamba sisi ni Laodikia. Biblia imesema kwamba kanisa la mwisho ni Laodikia na tutaokolewa katika hali hiyo. Anasema kwamba becoming and remaining in the Laodicean foolish virgin condition. Lakini je, jiulize hivi. Je, wanawali wapumbavu waliokolewa? Jibu ni kwamba hawakuokolewa. Ellen White said that the omega of apostasy would surely develop and wax stronger until Jesus comes. Omega ya uasi itazidi kuwa mbaya zaidi mpaka Yesu atakaposhuka wapi? Kutoka mbinguni. Sasa jambo la muhimu zaidi hapa tunapoendelea kuangalia kwamba Ellen White alitabiri, Ellen White prophesied an end time counterpart of Jeremiah 11:15. The only chosen remnant professedly commandment keeping people who would thus parallel the Jews are professing apostate new movement Seventh-day Adventists. Mjumbe wa Mungu Ellen White alifananisha kizazi kama vile kulikuwa na Wayahudi ambao wamerejelewa katika Yeremia 11:15, sura ya 11:15, na kwamba anawafananisha na wale wanaojitanisha na watu wa Mungu siku za mwisho ambao si wengine, kwamba the only chosen remnant professedly commandment keeping people who could thus parallel the Jews are professing apostate new movement Seventh Day Adventist. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato wa General Conference wanafananishwa na Wayahudi. Wayahudi wa kimwili. Sasa Wayahudi wa kiroho ni wapi? Aha, they are the professing Seventh Day Adventist under the General Conference. Going to Babylon's celebration movement in search of the Holy Spirit is tantamount to Saul going to the witch of Endor. That was an unpardonable act. Viongozi wa Waadventista wa Sabato, walimu wao, wazee wa kanisa wanatafuta nini? Wanaendea kutafuta hekima kwa mchawi wa Endor. Yaani kwa mfano, ukija kuangalia Waadventista wa Sabato wengi wanaendea wachawi wa Endor wawaombee, kwa sababu wao ndio wanajua kuomba kuhusu Roho Mtakatifu. Waombaji. Kuna visa vingi, wawe ni wazee wa kanisa, wachungaji, wanaenda kuombewa kwa wachawi wa nini? Wa Endor. The witch of Endor. Kama hujawahi fanya ama kama hujawahi jua au kusikia habari kama hizo, hayo ni mambo ya kawaida kwa wengi au baadhi ya Waadventista Sabato. Yaani washirika wameaminishwa au wanaamini kwamba wanaweza wakaenda kwa madhehebu mengine, kwamba wale ndio wako na roho, ili kwamba wawaombee. Ni sawasawa na Sauli kuendea mchawi wa Endor. Je, is that unpardonable sin? Je, ni dhambi isiyosamehewa? Je, Sauli alisamehewa kwa dhambi hiyo? Basi kwa haya makosa ambayo tumeyaangalia, Ellen White statements that support the above cited evidence. Dada White au mjumbe wa Mungu, nabii wa Mungu, anasema nini kuhusiana na haya yote tuliyoyataja hapo juu, hayo makosa? Anasema hivi kwenye barua ya 51, 1886, letter 51, 1886, barua aliyokuwa ameandikia Elder Butler, lakini pia Manuscript Releases number 449 page 17 and 18, lakini pia kwenye Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce page 193. Sasa alikuwa anasema hivi, we must as a people arouse and cleanse the camp of Israel. Lazima tusimame kama watu tutakase kambi ya Israeli. Licentiousness, unlawful intimacy and holy practices are coming in among us in a large degree. We are in danger of becoming a sister to fallen Babylon, of allowing our churches to be corrupted and filled with every foul spirit, a cage for every unclean and hateful bird. And will we be clear unless we make decided movements to cure the existing evil? Yaani hapo ni maonyo ya ajabu. Anasema kwamba tuko hatarini kwa kuwa au kwa kufananishwa dada ya Babylon aliyefanya nini? Aliyeanguka, na kwamba mahusiano yasiyofaa yanakuja kambini. Yaani maana yake ni sawasawa na kwamba alikuwa anaonya kwamba mahusiano. Sasa angalia mahusiano, tunapozungumzia suala la mahusiano hapa, tusiangalie upande mmoja tu kwamba ni mahusiano ya kimwili tu. Kuna mahusiano ya kimwili na mahusiano ya kiroho. Sasa huyu Mwadventista Msabato anayeongozwa na General Conference amezini kimwili na kiroho. Sasa unapoona uzinzi wa kimwili, jua kwamba wa kiroho nao upo. Ndiyo mafundisho yasiyofaa, mafundisho ambayo yametoka Roma. Aha. Hayo ni maonyo ambayo nabii wa Mungu alitoa. If the world must not, hii ni nukuu nyingine ambayo inatoka kwenye Testimonies to Ministers, ukurasa wake ni wa 265. Testimonies to Ministers page 265. The world must not be introduced into the church. Ulimwengu usiingizwe kanisani, and married to the church, forming a bond of unity, na kuolewa na kanisa, kutengeneza uhusiano au muunganiko. Through this means the church will become indeed corrupt. Kwa namna hii kanisa hakika itaharibika. And as stated in Revelation, a cage of every unclean and hateful bird. Kanisa la Mungu likioana na ulimwengu, maana yake likiwa na miunganiko, ile unity, bond of unity, ni kipi kinachowaunganisha? Aha. Ujue kwamba litakuwa limetimiza maneno ya Ufunuo 18. Ufunuo 18. Na ndiposa matokeo yake utakuwa unasikia kitu inaitwa nini? Tokeni kwake enyi watu wangu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Hiyo ni onyo. Hiyo ni Testimonies to Ministers page 265. Satan could not use a better track to marry the church to the world than our youth and teaching to them the accreditation standards of the world. That standard was adopted in the early 1930s. Yaani shetani alikuja na mbinu, akaona njia rahisi ya kuoa kanisa, kuweze kuwa na kanisa liweze kuolewa na ulimwengu, yaani kwa lugha hiyo Njia rahisi aliona ni kwamba ni kubadilisha mfumo wa elimu, na hayo ni mambo ambayo yamefanyika tangia miaka ya 1930, mwaka 1930. Hii ni baada ya kwamba mjumbe wa Mungu amekufa mwaka wa 1915. Lakini tunaendelea zaidi. Nasema kwenye barua ya 35, letter 35 1898, mwaka 1898, barua ya 35 mwaka 1898. If the church of God becomes lukewarm, Laodicean, kanisa la Mungu likiwa vuguvugu, yaani Laodikia, it does not stand in favor with God any more than do the churches that are represented as having fallen and become the habitation of devils and the hold of every foul spirit and the cage of every unclean and hateful bird. Kanisa la Mungu litakapokuwa katika hali ya uvuguvugu na Laodikia, hasa ni kwamba linahesabiwa pamoja na makanisa yaliyoanguka. Those who have had opportunities to hear and receive the truth, wale walio na nafasi ya kusikia na kupokea ukweli, and who have united with the Seventh-day Adventist Church, calling themselves the commandment keeping people of God, and yet possess no more vitality and consecration to God than do the nominal churches, will receive the plagues of God just as verily as the churches who oppose the law of God. Wale waliopokea, walio na nafasi ya kupokea nuru na kuisikia, lakini wamejiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato wakijiita watu wa Mungu, lakini hawajaweza kufanya zaidi ya nominal churches, ni makanisa mengine, kama vile ambavyo watapokea mapigo, vivyo hivyo ndivyo hawa nao wanaojiitanisha au kwa jina kama ungesema nominal Adventist, ndivyo pia watapokea mapigo. Hayo ni maonyo. Testimonies Volume 5, yaani shuhuda ya tano, ukurasa wa 75 na 76. I have been shown that the spirit of the world is fast leavening the church. You are following the same path as did ancient Israel. Mjumbe wa Mungu anaonya kanisa lililokuwa mbeba nuru kwamba nimeonyeshwa kwamba mnafuata njia ile ile kama vile Israeli. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato chini ya General Conference wanachokiendeleza na kukithibitisha ni kwamba wamefuata njia ya Israeli ya zamani. Lakini Mungu alisema nini? Usiwaombee watu hawa. Je, sasa hivi anasema nini? Uwaombee au usiwaombee? Wamefanya nini? You are ecumenical, ama kama ungesema you are concord with unbelievers. Sasa concord maana yake ni nini? You are ecumenical. Maana yake ile miunganiko kwa ile miunganiko with unbelievers, na wasioamini, have provoked the Lord's displeasure. Imemhuzunisha nani? Bwana. You know not the things that belong to your peace. Your neglect to follow the light will place you in a more unfavorable position than the Jews upon whom Christ pronounced a who. Yaani kwamba kwa kukosa kutotii na kuenenda kwa nuru ambayo imetolewa itaweka watu wanaojitanisha kwamba ni watu wa Mungu wa masalio katika nafasi ambayo iliwatangaza Wayahudi ama ilitangaza ole kwa Wayahudi. Nani alitangaza? Kristo. Kwenye kitabu cha Luka, Luka 23. Luka 23.
Hivi Yesu alisema nini? Luka 23. Luka 23. Mathayo 23. Matthew chapter 23. Aha. Chapter 23 verse 37. Alitangaza ole, alisema nini? E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Lakini ukiangalia hiyo Mathayo 23 imejaa ole, ole, ole. Ole wenu waandishi, ole wenu viongozi vipofu, ole wenu waandishi na Mafarisayo, ole wenu, ole wenu, ole, ole, ole Wayahudi. Kwenye Selected Messages Volume 2 page 36. Selected Messages Volume 2, 2SM page 36. Anasema kwamba the things you have described as taking place in Indiana, the Lord has shown me would take place just before the close of probation. Yaani anasema kwamba mambo ambayo yameelezewa yanafanyika kule Indiana kwa kipindi hicho, anasema kwamba Bwana amenionyesha kwamba yatatukia muda mchache tu kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Every uncult thing which will be demonstrated. There will be shouting. Kupiga makelele. Kutakuwa na nini? Makelele. Haya ni mambo ambayo yangetukia kabla mlango wa rehema kufungwa. Lakini tena kumbuke kwamba mlango wa rehema unafungwa kwanza kwa watu wa Mungu au kanisa la Mungu, kwa mujibu wa Petero wa kwanza 4:17. Anasema hivi, shouting, kupiga makelele, with drums, music and dancing. Hivi kuna dancing leo, kuna ku katika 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 maeneo ya ibada kwa wale wanaojitanisha na watu wa Mungu. Sijajua kama una habari kwamba kuna mambo ya kukatika katika hiyo, utaweza kujijulia mwenyewe na uweze kutafiti mwenyewe uone kama ipo yametimia au bado. Wakati mwingine wengi hata wanashangaa, wanasema imekuwaje? Yaani hapa hata watu wa ulimwengu wanashangaa, hawa ni Waadventista wa Sabato wamefikia hapa, wanakatika in the name of kumtukuza Mungu. Hayo ni mambo ambayo yalitabiriwa kwamba yatafanyika muda mfupi tu kabla mlango wa rehema haujafungwa. The senses of rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decisions, and this is called the moving of the Holy Spirit. Haya mambo yote yatafanyika na watasema kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwenye A Word to the Little Flock ukurasa wa 40 na 14, ukurasa wa 14 aya yake ni ya 3. Word to the Little Flock page 14 paragraph 3, na statement ya paragraph ya 3 anasema kwamba alipokuwa anaomba kwenye at the famine altar, Kikao cha familia, the Holy Ghost fell on me, Roho Mtakatifu alishuka juu yake, na anasema hivi kwamba tasoma statement kama ya anasema kwamba Jesus could encourage them by raising his glorious right arm. Siwezi nikasoma yote hiyo, nitakuachia usome Word to the Little Flock, ukurasa wa 14, aya yake ni ya 3. Anaposema ya kwamba others rashly denied the light behind them, kuna wengine waliokataa nuru iliyokuwa ndani yao, samani iliyokuwa nyuma yao, and they said that it was not God that had led them out so far. Wakakataa kwamba si Mungu amewaongoza umbali huo. Sasa leo hii utakaposikia wakisema ya kwamba wale waasisi hawakuwa wanajua mambo mengine, hawakuwa wanaelewa mambo haya, inamaanisha kwamba wamekataa kwamba Mungu hakuwa amewaongoza. Maana yake Mungu hakuwa na nani? Nabii wake Ellen White. Sasa Ellen White alipokuwa kati ya kundi hili ni ishara ya kwamba Mungu alituma mjumbe wake aandamane na watu wake, lakini walikataa. Leo hii ukiona wanakataa maandiko ya Ellen White, mjumbe wa Mungu, ni sawasawa kwamba wamekataa kwamba Mungu hajawaongoza umbali huo. Nasema hivi, the light behind them went out leaving their feet in perfect darkness, and they stumbled and got their eyes off the mark and lost sight of Jesus. Yaani kwamba ile nuru walipokataa, kilichofuatia ni nini? Waliingia kwenye giza kali, kama ungesema giza totoro. Unapokataa nuru, unabaki kwa giza, giza zaidi, giza zaidi. It was just as impossible for them to get on the path again and go to the city as all the wicked world which God had rejected. Haikuwa rahisi tena kurudi au kurejea kwenye ile njia ambayo ilikuwa inaelekea kwenye mji mtakatifu. Hii ilikuwa ni vision ambayo alionyeshwa mjumbe wa Mungu, ambayo inathibitisha kile ambacho ama yale makosa ambayo tumeyataja awali kwamba walikataa nuru ya kilio cha usiku wa manane. Midnight cry. Anasema kwamba ama anamalizia hivi, by this time, wakati huu, the 144,000 were all sealed and perfectly united. On their foreheads was written God, New Jerusalem, and a glorious star containing Jesus' new name. Kuna wale ama kile kikundi kinajulikana kama watakatifu 144,000. Hata kipindi hiki wale ambao wanaamsha watu ambao wamelala ama wale wanawali 10 waliolala ni watakatifu, ni sauti ya Mungu na sauti ya watakatifu 144,000. Watakatifu 144,000 ni sawasawa na bi harusi ama mke wa nani? Wa Kristo. Hivi hayo tunayapata wapi? Kwenye Mathayo 25 mstari wa 6, alafu pia kwenye Christ Object Lessons page 4 405 inaonyesha kwamba waliowaamsha wale wanawali waliokuwa wamelala ni sauti ya bwana harusi na bi harusi. Sasa bi harusi ni watakatifu 144,000 kwa maana wao hawalali. Sasa kwamba unapoona wengine wanaendelea kukemea wakisema kwamba jameni, okoeni nafsi zenu. Je, wewe uko upande gani? Ni upande wa watakatifu 144,000 ambao hawakulala? Ni upande wa wanawali wapumbavu au ni upande wa wanawali wenye busara? Sasa wanawali wenye busara watasikia sauti ya Mungu, na kwa kweli they will go out to meet the bridegroom, watatoka kukutana na bwana harusi au wataandamana na msafara wa bwana harusi, tuseme hivyo, wataandamana na msafara Wa bwana harusi. Hivi sasa katika kizazi hiki cha mwisho, maonyo ama ule mfananisho au mfanano wa maonyo ambayo Mungu alipea ama alipowapatia manabii wake, tunapolinganisha kizazi cha mwisho, Mungu amefanya nini au tunaweza tukajifunza nini? Kuna marudio ya yale yaliyotukia. Anasema hivi, kuna maonyo yanayotoka kwa mjumbe wa Mungu, Review and Herald Volume 2 ukurasa wa 308. Review and Herald Volume 2 page 308. In the time of the Savior, the Jews had so covered over the precious jewels of truth with the rubbish of tradition and fable that it was impossible to distinguish the true from the false. Wakati wa Mwokozi, Wayahudi walikuwa wamefunikia kweli za thamani na nini na mapokeo na mafundisho ya wanadamu, that it was impossible to distinguish the true from the false, ya kwamba ikakuwa ni vigumu kutofautisha kweli na isiyo kweli. Anasema ya kwamba Mwokozi alikuja kuondoa hizo takataka na makosa makubwa yaliyoshikiliwa, makosa makubwa yaliyoshikiliwa. Kama sasa hivi makosa haya yameshikiliwa, kuna wale wanaofurahia na kujivunia kwamba sisi ndiyo kanisa la Mungu, kanisa la masalio. Lakini laiti ndugu yangu, dada yangu, ungelijua mtazamo wa mbingu kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii uko wazi kwamba lililokuwa mbeba nuru lilikumbatia ulimwengu, likakataa mafundisho na maonyo ya Mungu, likamuondoa Mungu. Sasa anayeliongoza ni Mungu mwingine. Ehe. Ni miungu mingine inayoabudiwa. Unaposikia fundisho la Utatu Mtakatifu, hilo ndilo mambo yote. Lakini pia usije ukasahau, itahitaji kufunuliwa kwa Roho Mtakatifu, yaani macho ya kiroho, ili kwamba uweze kuona mambo haya. Hebu sikiliza Upward Look ukurasa wa 152. Hata kama walikuwa wanaangalia wawe ni wasomi au nini, elimu ya ulimwengu ni tofauti na elimu ya Mungu. Walikuwa wanaangalia lakini hawakuwa wanaelewa. Kwa mfano, ni jinsi gani upatanisho na hema takatifu viliondolewa? Ni kwa njia ya mafundisho ya Rumi ya Utatu Mtakatifu. Hayo ndiyo makosa yaliyoshikiliwa. Kwa hivyo anasema kwamba the Jews were greatly disturbed when he did this work. Yesu alifanya nini? Kazi ya kufanya nini? Kurudisha watu kwenye njia za zamani, kutupilia mbali mapokeo waliokuwa nayo. Na leo hii, are the SDAs today disturbed when this work is being done? Je, Waadventista wa Sabato chini ya General Conference wanapoona wana matengenezo wanatengeneza mahali palipobomoka, je, wanafurahia au wanapandwa na hamaki na hasira? Je, ni nini kinachofanyika? Wanawakumbatia wana matengenezo au wanawachukia? Sikiliza hapo, hicho hicho walikifanya Wayahudi, walichukiwa. Hiyo ni Review and Herald Volume 2 page 308. They had lost sight of the original truth of God. Walikuwa wametupilia mbali ukweli wa Mungu, but Christ brought it again to view.
Lakini Kristo aliufunua na akauleta uonekane vizuri zaidi. Ni kwamba ukweli hujawahi shindwa. Hata leo hii, hata kama imechukua muda mrefu, watu wakiwa wameaminishwa injili ya uongo, ni kwamba ukweli utasimama na utasimama. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Nasema kwamba kwenye Testimonies for the Church Volume 2 page 441 and 442. Shuhuda kwa Kanisa volume yake ni ya pili, ukurasa wa 441 na 442. Nasema hivi: Like ancient Israel, the church has dishonored her God by departing from the light, neglecting her duties and abusing her high and exalted privilege of being peculiar and holy in character. Yaani, kama Waisraeli wa zamani, kanisa la Mungu halijamtii Mungu ama halijamheshimu Mungu kwa kufanya nini? Kwa kuondokea nuru na kuacha majukumu yake na kuchukulia sio kwa dhamani hali yake ya kuinuliwa sana na kuchukuliwa kwamba mteule katika tabia. Nasema kwamba her members have violated their covenant of to live for God and Him alone and Him only. They have joined with the selfish and world loving. Wameunganika na ulimwengu, wanaopenda ulimwengu. Pride and love of pleasure and sin have been cherished, and Christ has departed. That one is so terrible. Hebu sikiliza hapo. Hii ni Testimonies for the Church Volume 2 page 441 442. Kristo amefanya nini? Ameondoka. Usome umalize hapo. Anasema hivi tunapomalizia, Ellen White Sketches from the Life of Paul, page 251 and 252. Life Sketches of Paul, 251, 252. Among the professed followers of Christ, there is the same pride, formalism, vainglory, selfishness, and oppression that existed in the Jewish nation. Mifanano ya kundi au kanisa la Wayahudi na Wayahudi wa kiroho, maana yake na Wayahudi wa kisasa wanaosema kwamba sisi ndio uzao wa Abraham, Wayahudi wa kisasa waliokuwa wabeba nuru. Hivi kitabu cha Wakorintho wa pili 6:14 hadi 18, maandiko yanasema nini? Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Second Corinthians, ukurasa wake, sura yake ni ya 6, tuanzie 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalo la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalo la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba yenu, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu Wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Asema Bwana Mwenyezi. God says the Lord Almighty. 1888 Materials page 541. Hiyo ni nukuu tunayoenda kumalizia. 1888 Materials page 541. Now is just exactly as in the days of the Jews. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba wakati huu ni sawasawa kabisa na wakati ama kipindi cha Wayahudi. When a message came in, wakati ujumbe ulikuja, why all the power of the leaders, such some leaders, kama vile viongozi wa leo hii, was put against it that it should not have access to the people. Yaani viongozi wanazuia ujumbe usifikie watu. Now brethren, go to God for yourselves. Naye mjumbe wa Mungu alisema ya kwamba sasa ndugu zangu, mwendee Mungu peke yenu, and on your knees plead with God. If God sends us light, let it come to us, and let no man close the door or try to close it. Don't close it yourself. Kwa hivyo viongozi watajaribu kufungia washiriki wasifikiwe na nuru. Kwa mfano, wakisikia kwamba kuna mtu anawafundisha mahali anawaonyesha ukweli, atasema kwamba msimsikilize huyo. Ehe. Hivyo ndivyo mojawapo ya njia ya kuwafungia wengine wasifikie ukweli na kuujua. Hiyo ni 1888 Materials page 541, lakini pia manuscript ya 9 1890, lakini pia General Conference Bulletin first quarter 1900, January 1, 1900, paragraph 10 anasema nini? The day of God is right upon us. Siku ya Bwana au siku ya Mungu iko pamoja na sisi. And the world has converted the church. Kwamba na ulimwengu umefanya nini? Umebadilisha kanisa. Both are in harmony and are acting upon a short-sighted policy. Wako kitu kimoja. Kwamba wako kitu kimoja. Lakini pia unaweza ukasoma kwenye Testimonies for the Church volume 5. Hii ni Shuhuda kwa Kanisa, volume yake ni ya 5, ukurasa wa 209 na 210. The living if godliness has not entirely lost its power at the time when the danger of depression of the church are greatest, the little company who are standing in the light will be shining, will be sighing and crying for the abominations that are done in the land. But more especially will their prayers arise in behalf of the church, because its members are doing after the manner of the world. Wale wanaompenda Mungu wanapoona haya maasi yanafanyika, machukizo, wanaendelea kumlilia Mungu kwa sababu washirika wake wanafanya kulingana ama kwa namna ya ulimwengu. This can only refer to the SDA Church because it is she who will experience such danger and depression. Ni kwa nini kwa mfano viongozi leo hii wawe ni wazee wa kanisa, wachungaji, wanahofia washiriki wasijue ukweli na nuru ya kwamba mambo yameharibika? Ni kwa nini wanahofia? Kwa sababu wanajua wakipoteza washiriki mshahara utapungua, watakula namna gani? Sasa watakuwa wanaendelea kufanya nini? Kufanya kila juhudi kuwazuia wale kondoo wasiweze kufikiwa na ukweli. Lakini Mungu naye ni nani? Watu wake watajua ukweli at the right time na watafanya maamuzi. Tunamalizia na kitabu cha Wagalatia 1:8 na 1:9. Wagalatia 1:8 na 9. 1:8 na 9. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni Atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. 9. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Na afanye nini? Na alaaniwe. Basi hapo tunakuja kuona kwamba kulingana na Mungu, according to God, it is anathema to teach any other than the true gospel. Imagine Jesus and his disciples teaching at least two different gospels. Yaani kwa mujibu wa Mungu, kulingana na Mungu, ni makosa, ni laana kufundisha injili kinyume au nyingine na gani? Na injili ya kweli. Mungu akubariki unapofuatilia mambo haya. Usiyafuatilie tu kwa ushabiki, usiyafuatilie tu kwa ajili ya kuangalia kwamba kutoa makosa au kuendelea kufanya yale yanayokupendeza kwa macho yako au kwa hekima yako, bali yakamate sana haya maonyo na ukachunguze zaidi. Si kwamba tumemaliza hapa, kuna mengi zaidi. Kachunguze ujue kama ndivyo ilivyo, ufanye maamuzi kabla mlango wa rehema haujafungwa kwako. Huenda uko na nafasi hii na huenda hautaipata tena nafasi hiyo. Usifanyie mchezo. Ukipata hiyo nafasi itumie vizuri. Na unaposikia sauti ya Mungu kwamba hapa umeshawishika kwamba hapana, mbona hapa ni ukweli unaonekana wazi, usisubiri tena kesho, ufanye maamuzi leo leo hapo hapo ulipo. Mungu akubariki hata tena tutakapokutana katika kipindi kingine, tuweze kumaliza kwa njia ya maombi. Asante Mungu wetu kwa kutupenda upeo. Asante kwa fundisho ambalo tumejifunza jioni ya leo kuhusiana na makosa ambayo yamefanywa na watu waliokuwa wako wabeba nuru, lakini wakaondokea nuru. Ila wewe ni mwaminifu, unaendelea kufunua shetani aonekane jinsi alivyo, alivyo muongo, na ukweli hujawahi shindwa, utasimama milele. Sasa tunaomba ukapate kuwasaidia watazamaji na utusaidie wote kwa ujumla, ili kwamba tuweze kusimama mahali ambapo ungependa tusimame. Yaani maana yake tuwe tayari, tujitenge na uasi ambao umeletwa naye mwovu shetani. Mapenzi yako yatimizwe hata kipindi kingine kitakapofika, ndilo ombi letu. Tumeomba tukiamini na kushukuru kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.